Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2026, taarifa zinazotoka katika maeneo ya vita kati ya Marekani pamoja na Iran kwa kushirikiana na Israel ni vigumu zaidi. Wamarekani wamefikia hatua ambayo tunaweza kusema ni ngumu sana. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amewaingiza wenzake mkenge. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Marekani kupitia kwa rais wake Bwana Donald Trump ametangaza kuondoa vikwazo kwa mafuta yote ambayo yanatoka Urusi. Hii ni baada ya Iran kushikilia msimamo wao kwamba hakuna mafuta yatapita katika mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni moja kati ya mlango ambao unasambaza mafuta kwa kiwango kikubwa sana. Vipi, Iran aendelee kushikilia hapo hapo eh? Kwa hisani kubwa ya PMP Company Limited Tanzania, ndugu zangu ambao wanahitaji kujenga nyumba ya kisasa ambayo itakuwa ina vitu vya kisasa pia. Watu wengi najua mnajenga nyumba kali, lakini inawezekana choo ni tatizo. Choo kila baada ya wiki mbili, wiki tatu, mwezi unaita gari ya kunyonya uchafu, unatumia gharama nyingi sana kuita gari ya kunyonya uchafu. Wakati mwingine choo kinakupa gharama kubwa kuliko hata gharama ya ujenzi wa nyumba ambayo uliitumia. Sasa PMP Company Limited bwana, wameliona hilo tatizo, wamekuja na suluhu ya kudumu, wanakujengea choo cha kisasa ambacho hakijai kabisa milele. Yaani choo hicho utakitumia kwa zaidi ya miaka 50. Hata pawe pana changamoto kiasi gani, wao wanajenga choo. Piga simu sasa hivi kwa PMP Company Limited wakiwa Dar es Salaam 0768 64 32 43. Ninawathibitishia mimi kama nimeweza kutengeneza, basi mjue kabisa hivyo vyoo ni vya kisasa na ni ukweli usiopingika, vyoo havijai. Sasa PMP Company Limited bwana, naomba wanipeleke huko Mashariki ya Kati pamoja na Marekani. Ukiachilia mbali taarifa ya IRGC kushambulia kwa makombora na droni kambi ya jeshi la wanamaji la Marekani nchini Bahrain, taarifa nyingine ambayo inagonga headline sasa hivi ni juu ya kile ambacho kimefanywa na Marekani. Tuanze na taarifa hii. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameondoa vikwazo kwa mafuta ya Urusi na kuzitaka meli za mafuta kupuuza vitisho vya Irani. Kwa sasa mafuta yanaendelea kuuzwa kwa zaidi ya dola 100 kwa pipa licha ya juhudi za Marekani kutuliza masoko. Hazina ya Marekani imetangaza kuondoa kwa muda vikwazo vilivyokuwa vimewekwa dhidi ya usafirishaji wa mafuta ya Urusi ambayo tayari yalikuwa yamepakiwa kwenye meli kabla ya tarehe 12 Machi. Hatua hii ni sehemu ya jitihada za kupunguza mgogoro wa nishati duniani ambao umechochewa na mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Mjumbe wa uwekezaji wa rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hatua hiyo itaathiri takriban mapipa milioni 100 ya mafuta. Na kwa mujibu wa Kirill Dmitriev, mjumbe wa rais wa Urusi Putin, anasema Marekani imetambua ukweli ulio wazi kwamba bila mafuta ya Urusi soko la nishati duniani haliwezi likabaki kuwa thabiti. Wakati huu kiongozi huyu mkuu mpya wa Iran Mojtaba amesema njia muhimu ya bahari ya Strait Hormuz inapaswa kuendelea kufungwa kwa mataifa ambayo anayaita yenye uadui hadi Marekani na Israel zilipe fidia kwa uharibifu ambao wameisababishia taifa hilo la Iran. Na licha ya mashambulizi kadhaa ambayo yamelenga meli za mafuta mapema wiki hii, Rais wa Marekani Trump amesema msimamo wake kwamba meli zinapaswa kuwa na ujasiri na kupita tu katika njia hiyo ya bahari. Anasema hamna cha kuogopa, hawana jeshi la wanamaji na tulizamisha meli zao zote. Sasa jana na juzi mmeona Iran wameonyesha Wamarekani kwamba wana nguvu kubwa zaidi. Bei za mafuta, kwa mfano mafuta ambayo bado hayajasindikwa, zimeendelea kuwa na mabadiliko makubwa na zinauzwa kwa juu ya dola 100 kwa pipa hadi leo tunapozungumza. Lakini pia tukiachilia mbali hilo, tunakutana na taarifa ya Wizara ya Vita ya Marekani wameanzisha operesheni ya uokoaji baada ya kupotea kwa ndege ya kujaza mafuta angani aina ya KC-135 katika anga inayodaiwa kuwa salama nchini Iraq. Yaani wa Iran wanamuonesha Marekani kwamba we are prepared. Tukio hilo linatajwa kuwa ni hasara ya 4 kwa ndege ya kivita Marekani kuthibitishwa rasmi kufuatia kuangushwa kwa ndege tatu za F-15E Strike Eagle katika tukio ambalo linadaiwa kuwa la moto wa kirafiki juu ya Kuwait tarehe 1 mwezi Machi. Lakini pia vyombo vya habari vya Iran vimedai ndege hiyo iliangushwa na wanamgambo ambao wanaiunga mkono Teheran, ambao pia walishambulia kambi ya Wakurdi nchini Iraq mapema siku hiyo na kuwajeruhi wanajeshi 6 wa Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akathibitisha kuwa askari mmoja miongoni alifariki dunia. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na wa Iran.
Lakini meli mbili za mafuta zilishambuliwa karibu na bandari ya Umm Qasr nchini Iraq mapema Alhamis, huku bandari ya Salalah nchini Oman pia ikiendelea kuwaka moto usiku kucha. Saudi Arabia na Bahrain pia zimeripoti mashambulizi dhidi ya miundombinu yao ya mafuta. Oman imehamisha meli kutoka kituo cha Mina El Fahal kama tahadhari na sasa wamezipeleka maeneo mengine. Wa Iran hao wanaendelea kuonesha ulimwengu. Nayo benki kadhaa za magharibi zimeanza kufunga matawi yao Mashariki ya Kati baada ya Iran kutishia taasisi zao za kifedha kulipiza kisasi kufuatia shambulio dhidi ya benki ya serikali ya Iran inayofahamika kama Bank Sepah ambayo ilikuwa inashughulikia mishahara ya jeshi na vikosi vya IRGC. Kwa hiyo sasa hivi kuna mabenki mengi sana ambayo yalikuwa yanafanya biashara zao Mashariki ya Kati na zenyewe zimetangaza kwamba zitafunga biashara kutokana na hilo tangazo la Iran. Nalo shirika la upelelezi la Marekani Federal Bureau of Investigation FBI limeonya mamlaka za jimbo la California kuwa Iran inapanga kufanya mashambulizi ya droni kutoka katika meli ambayo haijulikani karibu na pwani ya magharibi ya Marekani. Hata hivyo, gavana wa California Gavin Newsom amesema ingawa hakuna tishio la haraka ambalo limetambuliwa kwa sasa, mamlaka zimejiandaa kukabiliana na dharura hiyo. Yaani nadhani awamu hii Marekani wanaijua Irani upande wa pili. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema hivi, anasema ni heshima kwake kubwa kuwaua watu aliowaita wahuni waliopagawa nchini Iran. Amerudia kauli yake kwamba Marekani ina nguvu ya kijeshi ambayo hailinganishwi na nguvu nyingine yeyote, risasi zisizo na kikomo na wanazo za muda wa kutosha. Akasema tunaiangamiza kabisa serikali ya kigaidi ya Iran kijeshi, kiuchumi, kwa njia nyingine nyingi. Lakini ukitazama kwenye vyombo vingine ambavyo vinaripoti ni kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekosoa kile ambacho kinaandikwa kwenye magazeti ya New York Times. Anasema hivi, ukitazama kinachoandikwa kwenye magazeti ya New York Times pamoja na chombo hicho cha habari ni media ambayo imepotea. Unajua kwa nini anasema ni media ambayo imepotea? Ni kwa sababu inaripoti ukweli wa kile ambacho kinaendelea katika eneo la battleground. Ameandika hivi, wamekuwa wakiua watu wasio na hatia duniani kote kwa miaka 47 na sasa mimi kama rais wa 47 wa Marekani ninawaua. Ni heshima kubwa sana kufanya hivyo. Yaani rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema hivi, New York Times wanaripoti kwamba fakti anachokifanya Donald Trump ni jambo la kipuuzi. Halafu Bwana Donald Trump anakuja anasema hiyo ni media ambayo imekosa. Anasema hivi, anafurahi, anayo furaha ya kutosha baada ya kuwaua hao viongozi waliopo huko Iran. Hii ni moja kati ya taarifa nyingine nzito sana ambayo inagonga headline. Sasa ni wachek na taarifa nyingine hapa ambayo inahusiana na milipuko kadhaa mikubwa imesikika katika mji mkuu wa Iran, Tehran, na wakazi wa maeneo ya mashariki ya jiji wameripoti nyumba zao kutikiswa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Na inasemekana shambulizi moja lilipiga kituo cha msaada cha Iranian Red Cross Society katika kituo cha tozo cha barabara ya Tehran Qom na kuwajeruhi wafanyakazi watatu wa misaada katika eneo hilo. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo pia nimeona linagonga headline sana wakati sisi tumelala. Basi hizo ni taarifa kadhaa ambazo zilikuwa zinaendelea. Sasa baba lao ni hii hapa, niwape hii taarifa ambayo imefanywa na IRGC. Bana, IRGC imerusha makombora na drone kwenye kambi ya jeshi la wanamaji la Marekani iliyopo pale Bahrain. Vikosi vya Islamic Revolution Guards Corps IRGC vimetangaza kufanya mashambulizi kubwa la makombora na ndege zisizokuwa na rubani drone dhidi ya makao makuu ya kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji la Marekani katika kambi ya Mina Salmani Bahrain pale. Video ambazo zimesambaa mitandaoni zinaonyesha wakati makombora na droni za Iran zilipolenga makao makuu ya US 50 Fleet yaliyopo katika eneo la Jufail katika mji wa Manama. Kwa mujibu wa taarifa IRGC, mashambulizi haya yalifanyika Alhamis kuamkia Ijumaa na yalitekelezwa katika mawimbi mawili ya makombora pamoja na drone ambayo yalilenga vituo muhimu vya kijeshi ndani ya kambi hiyo. Taarifa inasema kwamba malengo au maeneo yaliyolengwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi dhidi ya drone, maeneo ya kuhifadhi na kutengeneza drone, vifaa vya msaada wa kijeshi pamoja na matanki ya mafuta. IRGC imesema kwamba mashambulizi haya yalipiga maeneo ambayo wanajeshi wa Marekani walikuwa wamekusanyika na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hili. Kwenye taarifa hiyo pia wamesisitiza kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu Strait Hormuz itaendelea kufungwa Kauli hii imetolewa muda mfupi baada ya kiongozi mkuu mpya wa Iran Mojtaba Khamenei kusema katika hotuba yake ya kwanza kuwa njia hiyo muhimu ya bahari lazima ibaki imefungwa. Sasa mapenzi ya wananchi ni kuendelea na ulinzi madhubuti na uwepo wao katika uwanja wa mapambano lazima uendelee. Mlango wa Hormuz lazima ubaki umefungwa, alizungumza Khamenei. Sasa ukitazama ile Operation True Promise 4, shambulizi hili ambalo lilifuatia tangazo la wimbi la 42 la Operation True Promise 4 ambayo ilitekelezwa chini ya jina la msimbo la Labbaik Khamenei, yani niko tayari Khamenei. Kwa mujibu wa IRGC, operation hiyo ilihusisha kurusha makombora mazito kama Imad, Kadri, Kheibar Shekan pamoja na Fatah pamoja na droni za kujitoa mhanga zikilenga Israel na kambi za kijeshi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Na wakati huo huo, kamandi ya vikosi vya wanamaji ya Marekani katika eneo la kati imeripoti kuzuka kwa moto ndani ya meli ya kubeba ndege za kivita za Marekani inayofahamika kama USS Gerald R. Ford wakati ikiwa katika bahari ya Sham, Red Sea, ikishiriki operation dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa jeshi la Marekani, meli hiyo bado inaendelea kufanya kazi ingawa mabaharia wawili walijeruhiwa na majeraha yasiyokuwa hatari kwa maisha yao. Na jeshi la Iran pia wameripoti kushambulia vituo muhimu katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na Israel wakitumia teknolojia ya kisasa ya makombora pamoja na drone. Malengo ambayo wameshambulia ni kambi ya anga ya Palmachim Airbase karibu na Tel Aviv inayofahamika kwa vituo vya kurusha satellite na majaribio ya makombora pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga kama David's Sling na drone za Hermes 900. Lakini pia imeshambuliwa kambi ya anga ya Ovda Airbase ambayo ni kituo kikuu cha mafunzo na operations za jeshi la anga la Israel. Pia huwa kinahifadhi ndege za kivita aina ya F-22 ambazo zimetengenezwa na huyo Marekani. Lakini pia Iran imedai kulenga makao makuu ya Shin Bet, idara ya usalama wa ndani ya Israel ambayo inaratibu operation nyeti za kijasusi na ulinzi wa viongozi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia tumeona Iran imetoa taarifa zake juu ya hicho ambacho wamekifanya katika eneo la Special Military Operation au eneo la operation maalum ambayo Wamarekani walitangaza ambayo inafahamika kama Operation Epic Fury, na Wamarekani wanasema inaitwa Operation Epstein Fury, na wa Iran wenyewe wameanzisha hiyo inaitwa True Promise 4, na jana wamefanya mashambulizi ya 42. Tunasubiri tuone leo mashambulizi yao yataenda katika namba zipi, lakini all in all ni kwamba hali katika eneo la battleground ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya zaidi. Imagine mpaka Marekani ameamua kumfungulia Mrusi ambaye ni adui yake nambari uno, amesema afanye hiyo biashara.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.